الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الأنبياء وخاتم المرسلين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. أما بعد، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله أيها الناس، فإن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. يقول الله سبحانه وتعالى: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصومه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu wapendwa, tuko katika juma la mwisho la mwezi wa Shaaban, ambao leo insha Allah kulingana na mwandamo wa huku tutaangalia mwezi ikiwa ni tarehe 29 leo. Katika maneno bora ya kuzungumza siku hii ya leo, ambao tuko katika ukingo wa kumaliza mwezi wa Shaaban na tuko katika ukingo wa kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani, ambalo suala la kimsingi linalowakabili Waislamu katika siku hizi ni kaifa nastaqbilu shahra Ramadhan, au kaifa natahayau listiqbali shahri Ramadhan. Vipi kama Waislamu twatakikana tuupokee mwezi mtukufu wa Ramadhani, au vipi tutajiandaa katika kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani? Baada ya kukubaliana sote Waislamu kwenye suala la kimsingi kwamba mwezi huu wa Ramadhani si mwezi wa kawaida, siku zake si siku za kawaida, mambo yake si mambo ya kawaida. Kwa hivyo ikiwa mambo yake si ya kawaida, siku zake si za kawaida, masaa yake si ya kawaida, na mapokezi yetu katika kuupokea yatakikana yawe si ya kawaida. Haiwezekani uwe ni mwezi waingia kama unavyoingia mwezi mwingine. Na kwa msingi huu ndio ambao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alituambia maneno yafuatayo ambayo nataka niwasomee hutuba yake aliyoitoa katika juma la mwisho la mwezi wa Shaabani, ambao hutuba hii imepokewa kwa riwaya mbili. Moja imepokewa kwa al-Imamu Sadiq mpaka kufika kwa Mtumi, na riwaya ya pili imepokewa kwa al-Imamu Ridha mjukuu wake pia mpaka kufika kwa Mtumi, na hii riwaya ya pili ndiyo mashuhuri zaidi katika mapokezi. Kwa hivyo leo mutanisamee, nitasoma zaidi hutuba hii, ndiyo iwe hutuba yetu ya juma.
Na sitoweza kusherehe sana zipande zake kwa sababu ni ndefu na wakati pia ni mfupi, na leo pia tuna mazishi. Kwa hivyo, lakini natumai maneno yake yenyewe yako wazi pia, si magumu kiasi hiko katika kuyafahamu. Katika khutba aliyopokewa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam, ambaye mpokezi asema khatabana nabiyu sallallahu alaihi wa sallam, ilipofika siku za mwisho za Shaabani, juma la mwisho la Shaabani, Mtume alitukhutubia, alitukusanya, akapanda mimbar akatukhutubia. Faqal, akanena, ayuhan nas, ayuhan nas, enyi watu. Na angalia, hakunena ayuhal muslimun, hakunena ayuhal mu'minun. Baadhi ya wanazuoni wanena mwezi wa Ramadhani japokuwa waekezwa kwa nani? Kwa Waislamu, lakini baraka zake hutanganya watu wote. Na ndio Mtume akawa auhutubia ulimwengu, hawahutubii Waislamu peke yake, hakuambia ayuhan nas. Na waqi'an leo katika miongoni mwa baraka za Ramadhani ni hali ya amani, ni hali ya huruma, ni hali ya usalama, ni hali pia hata haraka za kiuchumi. Utawaona leo hata wasokuwa Waislamu baadhi wajipanga namna ya kufanya biashara zao ndani ya mwezi mtukufu wa nini? Wa Ramadhani. Ayuha nas, enyi watu, innahu, hakika si lingine, qad aqbala ilaikum shahru Ramadhan, au hakika ya amri na shani, umewakabili nyinyi mwezi wa Ramadhani uyao. Angalia Mtume aufananisha kama kiumbe. Kama nyinyi mkezie mahala mumemuona mtu kwa mbali kule ametokea uyao, na kila baada ya dakika huvuta hatua akiwakurubia. Kwa hiyo aufananisha mwezi ambao ni zamani kama kitu kinachotembea. Anena aqbala ilaikum shahru Ramadhan, umewakabili nyinyi mwezi shahrullah, mwezi wa Mwenyezi Mungu Azza wa Jal. Na hapa ameuta kwa jina la shahrullah. Na mwezi huu una maina mingi sana. Katika maina yake waitwa shahrullah, ni mwezi wa Mungu. Na tutarudi kwenye lile suala letu la kawaida, ni kipi kisichokuwa cha Mungu? Kwani mwezi wa mfungo kwanza si wa Mungu? Mwezi wa mfungo pili si wa Mungu? Kinachotaka kuelezwa hapa ni al-idhafa, inakusudiwa tashrif. Kweli miezi yote ya Mwenyezi Mungu, lakini hunu una tofauti na miezi mingine. Kama watu wote ni waja wa nani? Wa Mwenyezi Mungu, lakini wale waumini wana tofauti na waja wengine. Kama ibada zote ni ibada za Mwenyezi Mungu, lakini Mwenyezi Mungu alinena asaumu li, saumu ni yangu mimi, wa ana ajzi bihi, na mimi ndio nitakaokulipa kuhusu saumu. Kwani atakayekutulipa kuhusu swala ni nani? Kwani atakayekutulipa kuhusu sadaka ni nani? Haji ni nani? Zote zitalipa za Mwenyezi Mungu, lakini hili la Ramadhani na hili la saumu ni mambo special ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio akauita shahrullah. Katika maina yake mwezi huu huitwa shahrul maghfira, shahrur rahma, shahrul baraka. Una kila aina ya maina makubwa makubwa. Katika baadhi ya riwayat zimeuita shahrul kufran, yani kusamehe madhambi. Au katika baadhi ya riwayat umeitwa kwamba mwezi huu ni shahri wa kuhurumiana, ni mwezi wa kusikitikiana. Qad aqbala ilaykum shahrullah. Kisha atuambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam, waja na mgeni akija. Hapa nipo napenda niwatilie kwamba haya mambo yaliyoko kwenye utamaduni wetu wa Kiswahili yana mizizi ya mategemezi ya kidini mengine, sineni yote.
Ndio utakuta sisi kutoka tulipokuwa watoto na kabla yetu sisi walokuwa wakubwa zetu na kabla yetu sisi, kulikuwa katika zuo, katika misikiti tuna kitu maarufu kwetu kuuita mwezi wa Ramadhani mgeni. Hata zile kasida tukiziimba twanena karibu mgeni wetu Ramadhani, sio twakukongowea. Imetoka wapi? Ni hii. Bwana Mtume atuambia mgeni uyao, na mgeni akiwa uyao siku zote hutarajiwa nini? Zawadi. Akia mgeni, baba atoka safari, akia wewe, watu wote wana hamu zao, wewe hamu yako huwa ni nini? Ni nini amekuetea, hata kama mparamandi. Sasa Bwana Mtume atuambia mwezi wa Ramadhani waja kama mgeni, utukuzie zawadi aina ngapi? Tatu. Innahu qad aqbala ilaykum shahrullahi azza wa jalla bilbarakati warahmati walmaghfira. Umeangata zitu hizi tatu. Kwanza nini? Baraka. Baraka yamaanisha nini? Nitakuja kuwaonesha atakavyokuieleza baraka. Baraka ni kuongezeka, ni anumu, ni ukitia tembe moja ikawa 10. Kama pale unapomeza buru utatia tembe moya, utamea mti utakupa zisuke zingapi? Kadhaa, na kila kisuke kuna tembe kadhaa, na ilokupa ni buru moya, ile ni baraka. Unapotukua mtee kilo moya ukautia kwenye sufuria, utauona hata robo hausikilii. Ukishakutokota ukauona umefanya nini? Umeaa, huambiwa nama, umevia kwa lugha ya Kiswahili. Kwa hivyo moya katika maana ya baraka ni kuvia, na Ramadhani ni mwezi wa kuvia, ni mwezi kila kitu hufanya nini? Huongezeka. Ukiweka moya huwa 10, ukiweka 10 huwa ngapi? 70. Warahma, na ni mwezi wa kuhurumiana. Walmaghfira, na ni mwezi wa kuomba maghfira. Kisha aendelea Bwana Mtume asema shahrun, huu mwezi uliowakabili, huwa inda Allahi azza wa jalla, kwa Mwenyezi Mungu mwezi huu afdalu shuhur, ndio mwezi bora kuliko mingine yote. Wa ayamuhu, na siku zake, afdalul ayyam, ndio siku bora kuliko zote. Wa layalihi, na masiku yake, afdalul layali, ndio masiku bora. Wa saatuhu, na mpaka masaa yake, afdalu saat. Yani kila sehemu ya wakati iliyoko ndani ya Ramadhani ni bora kuliko wakati mwingine wowote. Si Lailatul Qadri peke yake. Naam, Lailatul Qadri imetusa, imekuwa khairun min alfi shahr, lakini na kila siku ya Ramadhani ni bora kuliko siku nyingine, na kila saa ya Ramadhani ni bora kuliko siku nyingine. Aendelea sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ghariba ajibu, ndugu zangu, nimewambia wakati haunikubali, sitaki kusimama sana, lakini Ramadhani ni mgeni yuwaja, mwenye kuupokea nani? Kwa hivyo mwenyeji ni nani? Ni sisi. Mgeni ni nani? Lakini Bwana Mtume atuambia mgeni huyo ajabu, huyo akishakungia hubadilika, yeye ndo akawa mwenyeji, nyinyi mkawa wageni wake. Sijui tumeelewana vizuri sana jamanini? Kwa sababu mgeni akia hupewa ama hutukuliwa kutoka kwake? Hupewa, sio? Utampikia, kama kuna kikuku utamtindia, kama ni kibuzi, kama ni sambusa. Yani wewe ndio za kutoka kumkirimu nani? Mgeni. Ajabu, mgeni huyu wa Ramadhani, Mtume atuambia nyinyi utawatukua uwabadilishe uwafanye wageni wake. Ndio akatwambia shahrun duitum fihi ila dhiyafatillah, hunu ni mwezi nyinyi ni waalikwa, mumealikwa kuwa wageni wa Mwenyezi Mungu. Wajuiltum fihi, sio wageni tu, na mukajaliwa katika mwezi hunu, min ahli karamatillah, ni katika watu watakao kupata karamu za Mwenyezi Mungu. Kuna meza mutatandikiwa katika mwezi wa Ramadhani, nyinyi ndio mtakuwa wageni wa mwezi wa Ramadhani na mutapewa zitu zifuatazo. Gani? Meza mutakayokutandikiwa ndani ya mwezi wa Ramadhani, Bwana Mtume atuambia anfasukum fihi tasbih, Wewe masaa 24 wa hema, sijui kibiology ni nini, kwa dakika moja mtu huhema mara ngapi? Sijui 70 ni ngapi, sijui kwa dakika moja ile kuhema. Sasa wewe ifanyie hesabu, mfano tufanye 70 na saa ina dakika 60 na siku ina masaa 24. Sasa ifanye mara 60 mara 24 upate total. Kisha katika siku hizi za kawaida kuhema si ibada. Ukihema hakuna kitu, ni hali ya kimaumbile ya kawaida, huandikiwi madhambi wala huandikiwi thawabu, ni kama moyo wako kugonga. Lakini ukiingia mwezi wa Ramadhani, pumzi zako malaika huandika ibada. Maadamu wewe uko katika mwezi wa Ramadhani na uko katika saumu, wewe uko katika ibada. Ndio Mtume atuambia anfasukum fihi tasbih. Ukivuta pumzi na kupumua ni kama umenena subhanallah, ni kama umenena alhamdulillah, thawabu zake, ni kama umenena la ilaha illa Allah. Haitoshi, wanaumukum, ukilala siku za kawaida ni jambo la kawaida, lakini Ramadhani saumu imekuwa mbata, umenyoka, umetegemea mahali, umepata usingizi. Ule usingizi wako katika mwezi wa Ramadhani malaika huandika ni ibada. Wanaumukum fihi ibada, na mukilala ni ibada. Wa duaukum fihi mustajab, na dua yoyote mtakayokuomba katika mwezi wa Ramadhani isikiuke mipaka ya Mwenyezi Mungu, itakubaliwa. Yani hakuna pazia katika mwezi wa Ramadhani baina ya maombi yako na makubalio kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa tumeatuambia fasalullaha azza wa jalla rabbakum, ipindeni. Tumebakisha masaa ndugu zangu, tutaingia katika mwezi wa Ramadhani. Dua muhimu katika kipindi hiki kuanzia yana yeo na mpaka uandame mwezi, kila Muislamu ataka aikariri katika ulimi wake, muombe Mwenyezi Mungu akupe taufiki ya kuipata Ramadhani, na tumuombe Mwenyezi Mungu sio kuipata tu, sio tu atupe taufiki ya kuipata, atupe na taufiki ya kufunga na kutekeleza ibada. Ndio atuambia fasalullaha azza wa jalla rabbakum, muombeni Mola wenu saa zote, tena biniyatin sadiqa, na nia za ukweli katika kuomba, wa qulubin tahira, na nyoyo safi. Muombeni nini? An yuwaffiqakum lisiyamihi, awaafikie kufunga ibada ya kwanza, wa tilawati kitabi, awaafikie kuisoma Qur'ani. Ndugu zangu, haya mambo mawili ya kimsingi ya Ramadhani. Omba dua utie na nia kwamba ibada ni nyingi utakazokuzifanya, lakini mbili ndiyo priority: saum na kusoma Qur'ani, kwa sababu mwezi wa Ramadhani ndiyo msimo wa nini? Shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani ndiyo inna anzalnahu fi lailatil qadr. Mambo mawili Muislamu akipitwa na Ramadhani hakuyafanya mambo haya mawili, basi Mungu atusaidie. Siyam na tilawatul. Kisha akatwambia fa inna shaqiya, mtu muovu sana, man hurima ghufrana Allahi azza wa jalla fi hadha ash-shahr, ni ule atakayekupitiwa na mwezi wa Ramadhani siku 30 ama 29 na akatoka katika mwezi wa Ramadhani hakupata maghfira. Ni mtu muovu sana, Mtume atuambia, kwa sababu ni ofa kwa lugha za kieo. Maghfira hutolewa yani bila ya sharuti, bila ya chochote. Ukiinua mkono tu ukamwambia Mwenyezi Mungu nisamee, Mwenyezi Mungu kusamea. Sasa ikupitie mwezi mzima, si siku jamanini, si masaa, ushindwe kumuomba Mwenyezi Mungu maghfira. Fa inna shaqiya man hurima ghufran Allah. Kwa hivyo kitu cha tatu baada ya kufunga na kusoma Qur'an, tukithirishe. Sote ni wapungufu ndugu zangu, twapitana kigredi tu. Unajua sisi tuna ile tabia huwaona pangine wale tu wa mkuu wa wahuni ndio wenye madhambi.
Ona kila mtu kukizungumzwa toba, wa ukiangalia kuna jamaa huvuta bangi hapa. Sio? Kila mmoja hii ni mwanadamu. Mwanadamu siku zote ana tabia ya kujitoa yeye. Yeye hamo. Taka kuombe Mwenyezi Mungu huwa tukiwaangalia wale wahuni hao watakaotubia hawa. Lakini jamanini, madhambi peke yake ni ya kuvuta bangi, madhambi peke yake ya kuzini, madhambi peke yake ya kula miraa, kusengenya. Kusengenya. Kuna mtu aweza kuinua mkono akanena yeye ana hakika hasengenyi, ambao Mwenyezi Mungu ametuambia katika Qur'ani, ayuhibbu ahadukum ayakula lahma akhihi maita. Wewe waweza kuona ni mambo ya kawaida tu, mmeketi kipembeni, mmemnena mtu, mmemteka, imepita, malaika waandika. Hili tu ninawaambia mfano, yani ni wangapi katika sisi tumezungukwa na madhambi ambayo twayaona madogo madogo, kusengenya pale, kudhulumu pale. Na dhulma siku zote si kuje pa serikalini kwa mamilioni. Sisi pia huwaona madhalimu ni wale siku zote waje pao kwenye serikali, sijui imepiga milioni 10, lakini wewe shilingi 10 huioni ni dhalimu, huioni ni udhalimu kabisa. Wewe wampimia mtu mizani, hungoji ikahakikisha imefika, ikapungua katika gramu 1000, ikapungua gramu 2, ni hisabu ya kungoja kesho mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wailun lilmutaffifin. Mwenyezi Mungu asema ole, adhabu kali ya nani? Hawa wapimaji mizani, hawa ambao wakipima au wazanuhum yukhsirun. Haya ni madhambi watu wengi hawayaoni. Kwa hivyo kuna dhulma za hapa na pale twadhulumiana ambayo hatuwezi kuendelea. Aendelea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia, wadhkuru biju'ikum wa atashikum fihi ju'a yaumil qiyamati wa atasha. Ukifunga wewe wakabiliwa na mambo mazito mawili, ndaa ya chakula na kiu ya maji. Hizi ndio zitu zigumu hizi, na ndio utaona ndani wetu mara nyingine ameregea, amekuwa mkali, baridi yabisi, sababu ni ile kuemewa na ile saumu. Wakati ikikuemea ile ndaa, wakati ikikuemea ile kiu, hudhurisha. Mtume akwambia kwenye memory yako, ndaa ya siku ya akhira itakuwaje? Ikiwa hii nimeanza saa 11 tu ya alfajiri, na nina hakika insha Allahu taala hapa paka saa 12:30 au saa 1 kasrobo takula, na ukipita nyumbani huandawa, na bado wewe walalamika. Ile siku ya kiyama kutakuwaje jamani? Si siku moya, si mwezi mmoja, hatujui. Ikiwa saa tu ya kule ni masaa elfu kadhaa ya huku, siku ya kule ni miaka kadhaa ya huku, sisi tutakuwaje? Ndaa yake, kiu yake. Kisha kumbuka ndaa ile na kiu, huku magharibi chapati kungoja, kaimati za shira ukungoja, kule ndaa yake hisabu ukungoja, mizani ukungoja, malaika ukungoja, haungoji na chakula na hisabu mzito ya kungoja mbele. Hujui utakwenda kumjibu nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wadhkuru biju'ikum wa atashikum jua yaumil qiyama. Katika hadithi nyingine Imam Zainul Abidin asema pia ndaa ikikushika fikiria wasopata kula huwaje. Katika baadhi ya riwaya ameulizwa Imam, kwa nini Mwenyezi Mungu akatuweka na ndaa? Ufaidika nini wewe? Haya maswala yako leo. Tukwambia Mwenyezi Mungu ametuamrisha sisi tuketi na ndaa, yeye hafaidika nini? Yeye hana faida. Lakini kuna watu katika hii dunia hawajui maana ya ndaa, kwa hivyo hawajui maana ya kumsaidia mwenzake. Anaposimama mwenzako mbele yako akakwambia mimi siatia riziki yoni tatu, wewe waona ni nini? Kwa sababu wewe hujui maana ya kuketi siku tatu usile. Wakati ile ndaa ya Ramadhani inapokushika, jiulize katika hii dunia kuna watu wangapi Kuna vijana wangapi, kuna maskini wangapi waketi na hii ndaa mwaka mzima? Mimi ni Ramadhani tu kwa masaa, ili ijenge akhira yetu saumu na ijenge dunia yetu. Wadhkuru bijuikum wa atashikum jua yaumil qiyama wa atasha. Mkikumbuka itafuatilia, atuambia Bwana Mtume, watasaddaqu ala fuqaraikum wa masakinikum, jifundisheni Ramadhani ni mwezi wa kutoa sadaka. Nimewaambia siwezi kusimama sana. Kuna watu hukosoa na ni sawa wakosoe. Mathala utasikia baadhi ya watu kwambia, kwani hawa maskini wako Ramadhani tu? Kwani hawa mayatima wako Ramadhani tu? Kwani wajane wako Ramadhani tu? Mbona nyinyi Waislamu hamukumbuki kusaidia watu mpaka Ramadhani, mpaka Ramadhani? Ikiingiwa Ramadhani ndio uzengewa yatima, uzengelewa nguo zaidi. Huyu yatima miezi 11 walikuwa wamuyua kusoma nini? Nani anayemlipia? Nani anayemlisha? Ikiingia Ramadhani hutafutwa wajane, ni wanawake gani waliofiwa na waume zao. Ikiingia Ramadhani, kama sisi mashekhe, mara upigiwa simu, ustadhi wewe kuna mayatima wawayua, mwambie tuko nao yani kama 20 moja. Sijui ustadhi wewe una kadhaa. Sasa kuna watu hukosoa, na mimi sitaki kuambia wamefanya makosa kukosoa, lakini wasiukosoe Uislamu, wakosoe wanaotekeleza mafundisho ya Kiislamu makosa. Mwenyezi Mungu hataki kutuambia sisi kwamba tuufanye mwezi wa Ramadhani ndio mwezi wa sadaka. Haa. Mwenyezi Mungu anachotaka yeye, ile saumu ikishakulainisha tabia ukabadilika, huwa mwepesi, huwa kuna ground ya kumeza tabia mpya. Sijui mmenielewa vizuri sana. Pale unapoingia katika ule mwezi wa Ramadhani, nyote jitaamalini, tabia zenu hubadilika, mtu atakuwa mkarimu, mtu atakuwa mpole. Sasa ile ni nafasi ya kumeza tabia mpya, na moja katika tabia ni kujizowezesha kutoa. Jamani, ni kutoa nkuzito, ha? Si rahisi, ha? Si masala mtu anacho ama hana. Yaweza kuwa mtu hana na hutoa, na yaweza kuwa mtu anacho na hufanya nini? Hatoi. Sasa hii tabia ya kutoa ni sharti uifanyishe mazoezi, na kipindi muhimu cha kuifanyisha mazoezi ni lini? Ni Ramadhani. Lakini tukisha kufanya mazoezi huwa haifai iishie pale. Yafaa iwe tumefanya mazoezi, sasa tukimaliza Ramadhani twateremka ground katika reality ya maisha, twa implement tabia tulizojifunza katika mwezi wa nini? Wa Ramadhani. Kwa hivyo katika mwezi wa Ramadhani tulijifunza kusubiri, tulijifunza kusoma Qur'ani, tulijifunza kuomba dua, tulijifunza kutafuta mayatima kuwasaidia. Sasa tuendeleeni na programu hizo. Kwa hivyo haimaanishi tukatae mambo haya kufanywa Ramadhani. Atuambia watasaddaqu ala fuqaraikum wa masakinikum wa waqiru kibarakum. Ni fursa Ramadhani, jifundisheni kuheshimu wakubwa zenu. Jamii ambayo haina msingi wa kuheshimu wakubwa zao ni jamii ambayo yajinyima tajruba na experience ya wazee. Sikatai mimi wakati ni wazijana, youth, na hizi movement za kieo za gender na youth zimewatia moto na ni uzuri, mutukue nafasi katika hii jamii, lakini msikubali upelekwa kimagharibi. Magharibi hawataki jenda kumuhifadhi mwanamke nafasi yake. Magharibi wataka kuwaondosha wanaume kuwaweka wanawake, na hilo pia haliwezekani. Sharti tuwe na hadhari na vitu kama hizi. Sisi twataka mwanamke aparticipate katika nafasi yake katika hii jamii kama nusu ya jamii. Nusu naokusudia hapa si masala ya hisabu kwamba jamii hii imeundwa na watu mbea azaujaini adhakara wal untha, lakini sio aparticipate kwamba yeye ndio kila kitu katika hii jamii na kwa nafasi yake kama mwanamke. Uislamu wataka youth, shabab, Washiriki katika hii jamii kwa nafasi yao, lakini haimaanishi wazee watio museum. Kuna zile lugha bwana, nyinyi wazee sasa kaeni kando, usi wakati wenu, tuwatieni sisi uwanda. Tukiwatia uwanda mtateza boli la taifu. Sijui mmenielewa jamanini? Kuna mambo mengine hayataki hamasa peke yake, kuna mambo mengine hayataki nguvu peke yake, kuna mambo mengine yataka waliojaribu wakafika. Je, mumewauliza? Na wewe usirudie alilojaribu. Na Waarabu kwambia man jarraba almujarrab fa aqluhu mukharrab, anayejaribu kilichojaribiwa akili yake ina matatizo. Kwa hivyo twaweza kwamba sisi twafanya mambo yale yale walioyafanya wao wakafail, na sisi twarudi pale pale kwenye same cycle. Kwa hivyo Ramadhani ni fursa ya kujifunza kuheshimu wakubwa zenu, wakubwa wa kiumri, wakubwa wa kiakili, wakubwa wa kielimu, wakubwa wa kicheo, wakubwa wa kiuzoefu, wakubwa wa kila kitu. Pia atuambia warhamu sigharakum, na mwezi wa Ramadhani ni fursa ya kuwarahamu wadogo. Angalia Bwana Mtume Muhammad, Allah, haki ya Mungu bwana, bado hatujamsoma mtume wetu. Kala huko amekwambia muheshimu mtu mzima. Kwa nini muheshimu? Kwa sababu ana experience kukushinda wewe. Lakini hakumwambia mtu mzima muheshimu mdogo. Amwambia muhurumie. Ana hamasa nyingi. Aweza kuwa hakuelewi mara nyingine, aweza kwamba hajafahamu nini kinachoendelea. Warhamu sigharakum, wahurumieni. Watafanya makosa, wakikosea washikeni mkono, wakiteguka waekezeni, lakini kuwe na alaka ya kuheshimu na ya kunini na ya kurahamu. Kisha atuambia wasilu arhamakum. Katika mwezi wa Ramadhani ni fursa ya kuunga uzao. Tembelea wajomba zako, shangazi zako, ndugu zako, nani wako, wakwe zako, shemeji zako. Yani fungua nini shabaka, network ya kujenga silatu rahim katika mwezi wa Ramadhani. Na moja ni ile mimi nimewaambia kila siku, zile tabia zilioko Kiswahilini huku hazikuja tu, zina mategemezi. Zile zibakuli zinaotembea katika majumba, jirani amempekea jirani yule, jirani yule amerudisha kibakuli kile. Zile hazina maana ya sadaka mpaka ukanena sasa ule utuetea sisi pojo, kwani sisi tumeshindwa kununua pojo? Pole, sitaki kunena neno la pojo, siku hizi lina maana ya siasa nyingine. Si masala anayekuetea kwamba yeye we huna, ile haiko kwenye masala ya sadaka, ile iko kwenye masala ya sila. Jirani kwa jirani mwafanya nini? Mwakumbukana, mapeana. Wahfadhu alsinatakum, jamaa, ndimi zifunge pia. Mtume atuambia sifunge tumbo tu, maneno machafu, kutukanana. Na nawaomba vijana haswa wakati wa siasa huu, wakati wa kampeni, wakati wa mijadala na mizozano, tuchungeni sana tukiwa katika saumu, wakati tunapojibizana katika mambo ya kisiasa, kuwatilia huru ulimi kunena utakalo, kukejeli unayemtaka, kumsingizia. Maanake siasa nyingi zimekuanza propaganda, kutoa majina ovyo ovyo, ukamuita fulani ni mwizi. Ukiwekwa kesho yaumul mahshar, Mwenyezi Mungu akikwambia thibitisha huyu mwizi, utafanya nini? Chunge sana katika kurusha. Wahfadhu alsinatakum waghudhu amma la yahillu nadhar, mato yenu ya kontrolini, masikio Mtume atuambia yahifadhini. Watahannanu ala aitami nnas, wahurumieni mayatima wa watu. Yutahannanu ala aitamikum, mutahurumiwa mayatima wenu. Watubu ila Allah, inueni mikono yenu kuomba dua, hususa katika nyakati za swala. Ndiyo nyakati bora ambazo Mwenyezi Mungu huwaangalia waja wake kwa rehma. Mumuombe maghfira Mola wenu, akiwa wewe una madhambi ya hisabu mbele ya Mwenyezi Mungu. Enyi watu, namaliza khutba yangu, tumewaambia ittaqun nara walau bishiqqi tamra, hakikisheni mumejilinda na moto siku ya Ramadhani, hata kwa kutoa ubaye mmoja watende. Watu wote wahakikishe umetoa sadaka mwezi wa Ramadhani. Najua majority sote tukezia ungoja kupewa. Ha?
Kila mmoja ungoja unga utangia wapi, mafuta yatangia wapi, sukari itangia wapi. Naam, lakini hakikisha na kila mmoja katika mwezi wa Ramadhani amefanya nini? Ametoa sadaka. Ule mmoja aliinuka, Mtume aliinuka katika khutba, sahaba akamuuliza Mtume akamwambia, laisa kulluna yaqdiru ala dhalika, si sote bwana tuwaweza kutoa sadaka. Mtume akamwambia, la, ittaqun nara walau bishiqqi tamra, ittaqun nara walau bishurbati ma. Hata kama utatoa tende moya, hata kama utatoa mai haya ya kunywa, upeke msikitini, upeke mahala watu fungua madini. Yani ni muhimu jamii yote ya Kiislamu ijifundishe kutoa, sio tujifundishe kufanya nini? Kupokea peke yake. Ndugu zangu, nimerefusha kidogo na nimeikata khutba, lakini mmeipata fikra kidogo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyotaka tuupokee mwezi wa Ramadhani. Na sisi tuko katika juma la mwisho, na sasa hivi tuna mazishi ya jirani yetu, mzee wetu, mzee Abdallah, Said Abdallah, ambao sote tulikuwa tukimamkua Bab Said. Jana nilimzungumza, na jana pia tulipoteza ndugu yetu Salim Omar Hussein. Na hii ndio kawaida, tumuombe Mwenyezi Mungu sisi tukubaliwe kuingia katika hiyo Ramadhani. Tutaatana mmoja baada ya mmoja. Mwenyezi Mungu wao awasamehe madhambi yao, na sisi aturahamu, na siku ya kuondoka duniani Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima insha Allah taala. Na wasisitiza ndugu zangu, jukumu la kuangalia mwezi ni jukumu la kila mtu, si jukumu la imamu wala si jukumu la kadhi wala si jukumu la taasisi wala baraza. Saumu ni wajibu kwa kila mtu, sote tujipindeni kwenda kuangalia mwezi, na tusifanye mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa mizozo. Una imani yako ya kufuata uonekanapo, funga. Una imani yako ya kufuata mpaka uone kwenu, funga kwa mujibu wa imani yako. Si wakati wa kuweka zigaro. Mimi huambia kila siku haya mambo tutajadiliana ila yaumil qiyama, hayataisha, kwa sababu ni misingi ya kiijtihadi, ni misingi ya kielimu, si masala ya mabarazani, wala si masala ya kwenye ma TV, wala si masala ya kwenye mitandao ya kijamii, wala si masala ya kuleta darubini, wala si masala ya kuunda baraza pia. Ni masala ya kielimu, na wenye elimu peke yake ndio waweza kuyajua kwa nini yakawekwa masala haya. Mwenyezi Mungu atatujalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqulu wa biqawlihi safa'u qulubi adh-dhakirin wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'id billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu lana wa lakum bil Qur'anil azim wa safa qulubana bi safa'i dhikril hakim wa ja'ala munqalabana ila jannatin na'im. Wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'iril muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.